Ni kwamba usalama wa watoto wetu kwa maana ya kuweka ulinzi kutoka maeneo yake kwa maana ya polisi, kuanzia leo kama alivyosema mwenzetu pale, wanaripoti leo siku ya leo kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Kwa mimi nina ombi moja, shule hii mimi ni mmiliki wake kwa niaba yenu. Sio mnanipata vizuri eh? Mmiliki kwa maana ya majengo na kadhalika ni huyu mmiliki wa shule. Mmiliki kwa maana ya uendeshaji na kuangalia watoto wako salama na kuangalia unapata taaluma bora, mmiliki wake kwa niaba ya serikali ni mkurugenzi. Kwa mimi ninamshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu usalama wa watoto wangu ambao ndio watoto wenu umethibitishwa. Kwa hiyo nawaomba nyinyi wazazi wenzangu na mimi mmiliki wa shule hii, kwa niaba yenu turidhie, ili baada ya kuwa nimesikiliza afisa elimu wa mkoa miongozo jinsi ilivyo, baada ya kuwa nimepata uhakikishio wa usalama wa ulinzi kutoka kwa mkuu wa wilaya, nichukue fursa hii kumuomba kwa niaba yenu kwamba shule hii tusifunge, badala yake tuweke yote tuliyokubaliana ili watoto wetu waendelee kusoma na elimu iendelee kama ile tuliyopanga, shule yetu iweze kusonga mbele.
Tishwa sana na moto uliotokea uliozuka tarehe 17, wakati bado tunaendelea kupambana na matokeo ya moto, ukaibuka tena moto mwingine usiku wa jana ambayo ni tarehe 20. Tumewashirikisha viongozi wa wilaya, walitukimbilia usiku huo huo mpaka RPC alikuja, wawakilishi wa mkuu wa mkoa, maafisa upelelezi walifika kutushika mkono na kututia tumaini kwa yale yaliyotupata. Lakini mikakati mikubwa kama mlivyosikia imepangwa na viongozi wetu na wataalamu wetu, na uchunguzi unazidi kuendelea kwa sababu moto uliochomwa mara ya pili umetoa viashiria vya mwanga nini kinatokea. Ingawa naomba ulinzi kwa sababu mkuu wa wilaya ambaye ndiye anashughulika na usalama wa wilaya yake ameshawaleta askari polisi kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi unaenda vizuri, lakini pia watakuwepo hapa kwa wiki mbili na wakiangalia kwamba tunaimarishaje ulinzi wetu sisi kama shule kwa kuleta walinzi mahiri ambao wao watawafundisha hapa na pale nini cha kufanya, pamoja na kwamba watakuwa wamekuja wakiwa tayari na mafunzo. Lakini vile vile kuna wataalamu wa saikolojia watakuja kesho jioni ambao wanatoka idara ya elimu, watakuwa na wanafunzi ambao wameathirika na ambao hawajaathirika, wote pamoja hata na walimu na wafanyakazi, kuongea nao, kuwatia moyo, kwa sababu hatukuona sababu ya kufunga shule. Sehemu za kulala wanazo bado zipo na magodoro yapo, mablanketi yapo. Tumewashirikisha wazazi, wazazi wameelewa. Na ulinzi tu sio watu, tutatumia vyombo vya kisasa kama CCTV camera zitawekwa na taa security lights zitakuwepo, na mkuu wa wilaya kupitia jopo lake watahakikisha tumeyatekeleza hayo ndani ya muda mfupi uliopangwa.
Kilichotokea hapa ni tukio la moto kwenye shule yetu ya Solesi. Na maamuzi tumefikia kwamba shule iendelee, lakini pia maamuzi tungeamua kwamba labda tufunge shule. Ili tufunge shule kuna taratibu za kuzingatia ambazo tuliziangalia. Kwa mfano, tumeangalia kwamba je, tukifunga shule tutafaidika vipi? Tunaona tukifunga shule hatutafaidika. Kikubwa ni kwamba je, katika wanafunzi kuna wanafunzi wakorofi wanaochafua shule na kwamba wakibaki shuleni wataharibu hatima ya shule. Tumegundua wanafunzi wote ni wema, wako vizuri. Tukio kwa taarifa za awali, tukio haliwahusu wao, hawajasababisha wao. Lakini tumeangalia pia wakibaki hapa usalama wao ukoje, ambapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametuthibitishia na tumeona kwa macho kwamba tayari askari polisi wameshaingia eneo hili kuwalinda na kuhakikisha kwamba usalama upo. Lakini utawala wa shule wametuhakikishia wataongeza ulinzi, wataleta kampuni ya ulinzi, wataweka vyombo vya ulinzi vya kisasa CCTV Kwa hiyo tukaona kabisa ni sahihi kwamba usalama upo, lakini tukaangalia pia wakiondoka kuna hasara gani. Tumeona shule ni nzuri, inafanya vizuri. Kwa mfano mwaka jana form 4 amepata GPA 2.5, hamna 0, hamna 4. Leo kisheria zetu za elimu tuna siku 194 ambazo lazima watoto wasome ili wamalize mwaka wa masomo. Kwa hiyo tukiwatoa tutaziathiri hizo na kupata muda wa kufidia itakuwa shida, lakini watoto wakitoka watapoteza kile walichojifunza. Kwa hiyo imeonekana kwamba ni faida wanafunzi wakibaki, lakini tuhakikishe kwamba watakuwa salama. Kwa hiyo kipindi chote ikitokea tukio kama hili, hatua tunazochukua ni kuangalia hizo factors zinazosababisha tufunge shule au tusifunge. Kwa hapa tumeona kwamba hamna sababu kufunga shule, ni faida sana kuwaacha waendelee na masomo. Tumeongea na wazazi, wametolewa, wamefurahia, na sasa watoto watabaki shule, tutakuwa wote hapa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri.
Kwanza nikiri ni changamoto ambayo shule hii imeipata kwa takribani muda wa wiki moja, imepata majanga haya mara mbili, na baada ya majadiliano ya muda mrefu kati ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na walimu pamoja na wazazi na tukijumuisha management ya shule hii, tumekubaliana yafuatayo. Kwanza, shule hatutaifunga. Shule itaendelea kutoa huduma huku sisi pamoja na wao kwa karibu zaidi tukishirikiana na halmashauri ya Mbeya DC kuhakikisha ulinzi unaimarishwa, na kwa mara moja tumeagiza askari na wameshafika kwa ajili ya kuongeza ulinzi wa watoto pamoja na mali zao katika shule hii, kuhakikishia wazazi usalama pamoja na wa watoto pamoja na mali zao. Lakini la pili, tumejipanga pia kutoa huduma ya kisaikolojia kwa watoto baada ya jambo hili kutokea mara mbili ndani ya wiki moja, basi lazima imeleta mshtuko kwa watoto pamoja na wazazi. Kwa hiyo halmashauri imejipanga na shule imejiandaa kutumia viongozi wa dini wataalamu wa saikolojia kutoka halmashauri yetu. Kesho kuanzia mida ya mchana watakuwa shuleni hapa wakizungumza na wanafunzi na wakifanya matendo mbalimbali yanayoashiria kuwatibu watoto kisaikolojia. Lakini pia tumekubaliana na uongozi wa shule hii, wazazi waliofika leo nao watazungumza na wanafunzi wote, lakini wao wataandaa vitu mbalimbali, study tour, refreshment activities ambazo zitawasaidia watoto kurudi katika utulivu wa awali wa kuweza kuconcentrate na masomo.
Maamuzi ya bodi pamoja na uongozi wa wilaya, mimi naona amezingatia vigezo, nimeridhia kwa sababu ulinzi umeimarishwa na yale walioyaahidi baadhi yao yameanza kutekelezwa, na pia nyakati tulizonazo tuko kwenye vipindi vya mitihani. Kwa hiyo vigezo walivyoviweka na kuvizingatia, mimi nimeridhia kwa sababu vimezingatia na maoni ya wazazi, pia management na wawakilishi wa wazazi waliokwenda kukaa kwenye kikao, naona wamezingatia. Kwa hiyo sisi kama wazazi turidhie na tuwaunge mkono, tuwape support.
Kwa jina naitwa Happiness Kijika au Mama Victoria. Maamuzi ya bodi nimeyasikia na uongozi wa shule na serikali, na nimewaelewa vizuri tu kwamba watoto wanatakiwa wabaki kwa ajili ya kujisomea kwa sababu ya muda wenyewe umeisha. Japo sasa kama mzazi nimeyapokea, lakini kama mama bado na ningetamani kama wangetupa watoto tukakaa nao hata wiki moja wapate utulivu wa nafsi ndipo warudi. Kwa hiyo mawazo yangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Gladness Fabian, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya SOS Girls Secondary School iliyopo jijini Mbeya. Tukio lile la moto lilitokea iwamo ya muda wa saa 2 usiku tulivyokuwa muda wa prepo, kwa kukuwa hamna wanafunzi wote waliokuwa ndani ya domo. Lakini kulingana na maelezo ya wanafunzi wengine waliokuwa nje, waliokuwa wanatembea nje, waliona mtu. Kwa hiyo moto huu uliweza kusababishwa kwa mtu, uliweza kusababishwa na mtu, ndio ikatokea hivyo, na mtu huyo alikuwa anarusha kwenye ndani ya madomo, ndio ikatokea moshi mkubwa na kuwaka moto katika madomo yetu.